Uhuru ukweli daima, habari kubwa kabisa yenyewe inasema CCM Zanzibar yajibu mapigo ya CUF. Aya, sikia hii sasa. Watanzania 459,000 wana matatizo ya akili. Aidha, katika mkoa wa Dodoma kila siku watu 12 wanapokelewa kwenye hospitali ya rufaa ya wagonjwa wa akili ya Mirembe kutokana na tatizo hilo. Kutokana na takwimu hizi, ifikapo mwaka 2050 idadi ya wagonjwa wa akili duniani itaongezeka kufikia watu milioni 60. Aya, lakini kuna utafiti mwingine ulishasema, ulitoka siku chache zilizopita, alisema kwamba katika kila watu wazima wanne basi kuna mmoja ana tatizo la akili. Hizo tafiti zinaendelea kutoka. Sasa sikia nyingine habari hii hapa chini. Vifaa vya kuhakiki vyeti vyaibwa. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru, vifaa vya kuhakiki vyeti vyaibwa. Jambo Leo, utafiti wa Tanzania wengi vichaa, kila mmoja, unaona nilikuwa sijaiona hii, kila mmoja kati ya wanne ana tatizo hilo. Wizara yaanika dalili za kuwa na kichaa. Ukurasa wa 4 na wenyewe umeandika habari hii hapa. Haya, mahakamani, CUF halali kumburuta msajili kortini. Kuna habari picha hapa, mwenyekiti wa CUF Ibrahim Lipumba akitoka katika ofisi za CUF za jimbo la Mtwara mjini jana, aliko kwenye ziara ya siku mbili mkoani humo. Vifaa vya kuhakiki vyeti vyaibwa. Imejitokeza tena Jambo Leo. Zanzibar Leo, Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki la piga kambi Zanzibar. Habari nyingine inasema wanaharakati waichoka hukumu ya kifo, ukurasa wa 2. Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika upepo mbaya kwa Lipumba, mahakama kuamua hatima yake CUF yaridhia ombi dhidi ya msajili. Aya, majambazi wawili wajeruhiwa kwa risasi na polisi da. CCM waigomea CUF Zanzibar, wasema hawapo tayari kujadili uchaguzi mkuu wa 2015. Fikra ya kinifu Mtanzania lenyewe linaandika wafungwa 470 wasubiri kunyongwa. Kuna habari picha hapa inahusiana na hiyo adhabu ya kifo, inasema hadi sasa 72 wametiwa kitanzi, wanaume ni 452 na wanawake 20. Adhabu ya kifo hutolewa kwenye makosa ya mauaji chini ya sheria ya kifungu nambari 197. Haya, serikali yafafanua uhaba wa dawa nchini. Jamhuri na kauli mbiu yake tunaanzia wanapoishia wengine, linasema malipo polisi utata, raia walipwa posho za chakula kama askari, wahusika warushiana mpira, DCI achunguza watuhumiwa kufikishwa kortini, zaidi ya milioni 305 za tafunwa ndani ya miezi 24. Nyerere Day, kuna picha hapa kuhusiana na Nyerere Day. Anaonekana baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipenda kujumuika na ndugu katika mazingira ya kawaida kabisa. Hapa anaonekana akiwa na baadhi ya wanafamilia nyumbani Butiama. Walioketi chini kutoka kulia ni Jibai Jackton, ni marehemu huyo, Godi Paulo na Samson Wanzagi. Nyuma kutoka kulia ni Steven Wanzagi na mchungaji Kawawa Wanzagi. Picha kwa hisani ya Edwin Nyerere Butiama. Haya, habari nyingine inasema jeshi la polisi da lawamani. Raia Tanzania. Uchunguzi viashiria vya ugaidi nchini vyang'olewa. Mapambano ya mwisho yafanyika kwa Lukonge Mombo mkoani Tanga. Wananchi wadai yalianza mlimani Alhamisi iliyopita hadi Jumamosi jioni. Haya, mkuu wa mkoa awatoa hofu asema ni tukio la ujambazi wa kawaida. TRA kampuni tiketi za elektroniki ya TRA inasema kampuni tiketi za kielektroniki ya gushi yadaiwa kumiliki barua feki zikihusisha pia na TANESCO. Haya. Habari Leo. Rais Magufuli aokoa bilioni 1.2 Jumuiya ya Afrika Mashariki. Haya, Lusinde na laani mauaji ya watafiti Arusha. Haya, polisi da wanasa mtandao wa Scorpion.
Daily News, gazeti pekee linaloandika lugha ya Kiingereza lililotufikia hapa, inaandika serikali yalenga kupunguza bei ya mbolea. Uchunguzi unaendelea kubaini sababu za kupaa kwa bidhaa hiyo. Waziri wa mifugo na uvuvi Dr. Charles Tizeba ameyasema jana wakati wa mkutano wa dunia wa siku mbili wa wazalishaji mbolea unaofanyika jijini Dar es Salaam. Amesema lengo ni kupunguza kwa asilimia 20 katika msimu ujao wa kilimo. Pichani Rais Dr. John Magufuli akibadilishana mawili matatu na balozi mpya wa Sudani nchini aitwa Mahjub Ahmed Abdallah Sharif, muda mfupi baada ya kupokea hati za utambulisho za balozi huyo Ikulu Dar es Salaam jana hiyo. Haya, Tanzania yaidhinisha utafiti wa mbegu za mahindi zilizobadilishwa vinasaba ili kuwezesha kustahimili ukame, hasa ikizingatiwa kwa sasa maeneo mengi ya nchi yamekuwa yakikabiliwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Twende sasa kwenye habari za michezo. Habari za michezo andika Mbeya City ya hapa kutibua rekodi ya Simba ya kutofungwa. Timu mbili hizo zinakutana kesho dimba la Sokoine Mbeya katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao